Nataka nitoe rai kwa CMSA, msiishie hapa. Mimi na nyinyi nitawafuatilia tu. Muendeleze juhudi zaidi kukabiliana na changamoto mbalimbali na hasa hili la kutoa elimu kwa umma, lakini pia huduma zaidi kwa makundi mbalimbali katika kutekeleza jukumu kubwa la mamlaka ili kuendeleza mitaji mijini na vijijini. Lakini niwapongeze pia wahitimu wa mafunzo ya watendaji wa masoko ya mitaji. Ninajua mafunzo haya yanaendeshwa kwa ushirikiano kati ya CMSA na taasisi ya kimataifa ya uwekezaji na dhamana, ile ya Uingereza ile. Na kwa kuzingatia hadhi ya CISI katika utoaji wa mafunzo haya kimataifa, napenda niamini kuwa weledi na ujuzi walioupata wahitimu hawa ni wa hali ya juu kimataifa na utaongezea kiwango cha ushindani wa masoko ya mitaji hapa nchini. Lakini naamini pia kwamba wahitimu wa kozi hii watashiriki kikamilifu katika kutoa ushauri na kuwezesha utoaji wa bidhaa nyingi zaidi katika soko la dhamana na mitaji na hivyo kupanua wigo wa wawekezaji. Ndugu wageni waalikwa, napokaribia kumaliza, naomba niseme kwamba serikali kupitia CMSA inalo jukumu la kusimamia, kuratibu na kuendeleza sekta ya masoko ya mitaji katika taifa letu. Sekta hii ni muhimu sana katika upatikanaji wa mitaji ya muda mrefu na kwa makampuni na husaidia umilikishaji kwa umma wa njia za uchumi na hivyo kuchangia utekelezaji wa miradi ya maendeleo na ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Na kadri taifa letu linavyosonga mbele katika utekelezaji wa sera ya uchumi wa viwanda, mahitaji ya fedha za kutekeleza miradi ya maendeleo na hasa miundombinu umeongezeka sana. Na ukitaka kujenga tu reli ya kati kiwango cha kimataifa tunahitaji $6.7 billion. Sasa ukilinganisha na uwezo wetu wa kukusanya mapato ya ndani, changamoto kweli kweli. Kwa hiyo kunahitajika uwepo wa wataalamu wa kutosha katika masoko ya mitaji na wenye weledi wa hali ya juu. Tatizo, tufikirie kufanya mashindano haya kwa lugha zote mbili, ili na hao wasiojua maana ya soko la dhamana na mitaji wasikie Kiswahili waelewe. Hilo la kwanza. Lakini mafunzo haya nataka yawe endelevu kwa maana ya wataalamu bado ni wachache mno. Nikiuliza hapa wenye hisa kwenye makampuni mbalimbali, najua baadhi yenu mtanyosha mikono. Lakini hao watakaonyosha mikono nikiwauliza wangapi wanafanya biashara ya hizo hisa, trading hizo shares.
Muhimu sana katika historia ya masoko ya mitaji hapa nchini, kwani tulikuwa na hafla kuu mbili. Moja, tulikuwa tunatoa tunuku zawadi washindi wa shindano la masoko ya mitaji na dhamana kwa vyuo vikuu na taasisi ya elimu ya juu, ambapo tulikuwa na washiriki zaidi ya 15,000, ambapo washindi wa nafasi za juu 20 walihudhuria na kuweza kupita katika jopo la majaji, ambapo tumefanikiwa kuwapata washindi watatu wa juu ambao tunawapatia zawadi ya fedha taslimu ikiwepo shilingi milioni 1,800,000 ambazo watatakiwa kuziwekeza katika masoko ya mitaji na dhamana, lakini vile vile kuweza kutumia kwa matumizi yao. Aidha, wanafunzi 12 tunawapatia zawadi ya mafunzo nje ya nchi, ambapo wataelekea nchini Mauritius, ambapo wataweza kutembelea mamlaka ya usimamizi wa masoko ya mitaji, yani Mauritius Financial Commission pamoja na watoa huduma wakubwa katika masoko ya mitaji katika nchini Mauritius. Aidha, tulikuwa vile vile tunawatunuku vyeti watendaji katika masoko ya mitaji, ambapo tumetoa vyeti kwa kushirikiana na taasisi ya uwekezaji na masoko ya mitaji ya nchini Uingereza, yani Chartered Institute of Securities and Investment, London UK, ambapo tumetoa vyeti kwa wahitimu 61 ambao wanakidhi viwango vya kimataifa. Kupata wahitimu hawa kutaiweka Tanzania katika duru za kimataifa, kwani tunatekeleza itifaki ya ukanda wa Afrika Mashariki, yani East Africa Common Market Protocol, ambapo tumekubaliana na nchi za Rwanda, Uganda, Kenya pamoja na Tanzania kwamba watendaji katika masoko ya mitaji wanaotoa huduma watatakiwa waweze kukidhi viwango vya kimataifa na hivyo kuweza kupata leseni ambayo tunaita Regional Passporting System. Vile vile kama mnavyoona, hafla hii ilihudhuriwa na wananchi wengi, wadau katika masoko ya mitaji, ikiwa pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Fedha ambaye aliweza kujumuika nasi kuhakikisha kwamba watunukiwa wa leo wanaweza kupata vyeti vyao stahiki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi?
Naam.
Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.